Mtu unaweza hata wewe ukiwa 50. Si bora tuko na mtoto.
Wow. Yeah, welcome again to this platform. Na leo najua kuna maswali mingi, kuna mahali tuliwacha kwa magizani. Kuna mahali tuliwacha kwa giza vibaya sana. I know most of you wanajiuliza how are we faring, tunaendelea aje in terms of
Mpendano.
relationship wise.
Mpendano.
So mimi hapo I won't talk much. Wacha tusikie yeye anasema nini. Unasema aje?
Aje sasa wewe unataka kujua nini? Wewe unataka kujua nini?
Wewe unataka wajue nini?
Na sasa yani kila kitu si tunaweka tuta come out clean.
Yeah.
Ehe.
So guys, kuna mambo kadhaa. Unajua relationship si, it's not all about kupendana peke yake. Kuna vitu mingi zina surround relationship na kuna vitu mingi zinafanya at least relationship is build ikuwe strong. That's the foundation. And as per now, kuna vitu mingi zenye hatujakamilisha. Kuna vitu mingi sana zenye hatujakamilisha. Na I've tried where I can. Na nimejaribu sana na venye nimejaribu tu sana kujaribu kufix things here and there, but ni kama kuna mahali kuna shida. Na hapa mahali kuna shida, ningetaka waambie why is she not ready for this relationship. Juu most of the time nikijaribu kumwambia let's do this and this, we end up
Arguing.
in an argument. Juu there's what she believes relationship inafaa kuwa, na kuna vitu mingi maybe anataka kuachieve. That's kulingana na venye huwa ananiambia anataka kuachieve, ndo maybe I decide. But yo, nimengoja the whole of last year.
See the whole of last year.
Yes, last year ended without no clear answer.
No, not the whole of last year.
Okay.
Sema in short mid, lakini kwani ulisema hivyo? Tuseme in short kuanzia mwezi wa 8 hivi, si ndio?
Lakini si last year iliisha.
Ah, haikuisha.
Si imeisha.
Ah, tuko 28.
Tuko 26.
Hata nilikuwa nimesahau.
So, guys, huyo msichana anakuanga na friends, a lot of friends by the way. Na that's by the way, huyo mwenye ana kuna mwenye amemsalimia pale na ni mali alikuwa anafanya kazi. So, this year.
Okay,
Tuko this year na bado sijapata jibu. I don't know where I lie in your life ama in your heart.
no. You know where you unajua mali uko. So unajua tu kuna position yako yenye mali uko. Lakini hizi vitu hazitaki pupa. Hazitaki shapre. Kwa sababu gani? Nikwambie aje?
Niambie tu, usinifiche, mimi ni mtu mzima. I know how to handle situation.
Maybe you ask me because unajua mimi siwezi jua like nini exact unataka kujua. So I give you, mimi nimekupea hiyo chance. Ulize, ukishauliza then I'll answer you. I'll come out clean.
Okay. Nimewekewa a hot seat. Now it's time I ask kila swali nimekuwa nikitaka kuuliza. I want you to know tumefikia wapi na tunaendelea aje. Now, ulikata story ya kumove in. Why?
Sikukataa. Ni venye mimi kwa mind yangu, okay, si ni, okay, sikukataa. Ni venye sitaki kurush.
Hutaki kurush. Why? Why don't you want to rush?
Okay, unajua unajua unaweza rush, tunaweza, okay, naweza rush to my moving, si ndio? After a month tushachokana. Like you're not, hata siko into you. Uko tu looking sana sasa huyu naye ananiambia nini? So like ni mimi mwenyewe ni like niliona like I take my time, ni digest kila kitu. Ni digest kila kitu pole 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 pole. Like nataka hiyo bond. Unajua saa zingine moving in is okay, si important. The connection ndio ina matter. Connection. Mimi na wewe tuko connected. There is a bond, yeah. Kama hiyo connection iko na bond iko, trust me, tuna flow vizuri, tuta run vizuri.
Okay, ni nini kati hiyo vitu mbili yenye una feel ni kama hakuna?
Si ati hakuna, si ati na feel hakuna, ziko. But I just need, mimi najua, like I need my peace. Kwanza ni tu nikae chini nifikirie kwanza.
Umefikiria for a very long time.
Na sasa nikwambie zangu zikishika naweza kuambia nikuje na bag.
Bado hazijashika vizuri.
Mwaka imeisha hazijashika.
Hazijashika.
So what? Okay, maybe I'm losing my patience. Don't you think I might lose my patience?
Ah.
That should be the question.
Uh-uh. Okay, don't think. Kama wenyewe kama ulikuwa tu ready na unajua uko sure about me and you loving each other and moving in. So you are, I guess unapaswa kungoja tu vile nakwambia. Kama uko na rush pia kama unazeeka.
I'm aging.
Si hata kama mtu unaweza hata wewe ukiwa 50. Si bora tuko na mtoto.
Wow. Munajisikilia wenyewe. Anasema si bado tuko na mtoto.
Okay.
So it doesn't, oh, like mimi sielewi. I don't know mbona why is this thing being so difficult for you to make a decision over it?
No, I'm not see, why Jesus? Okay, but then say I told you like I need side time to ni refresh kila kitu. Like ni kama hivyo tu like guys, sijui kama lakini sasa unajua unapaswa kungoja hadi.
Hiyo miezi yote, hiyo miezi yote. Hey, I've been patient.
Lakini hatuwezi kaa tunapendana tu tutangoja tu.
But I've been patient, but sijakuwa unajua kuna ile unaweza ngoja ungoje, alafu hakuna kitu unaambiwa. Tuko tu tuna roll as usual, but hakuna kitu unaambiwa sijui it's now time. Hebu tell them about kuna ile siku nimekuja na ring. I try to propose.
Hey.
Ukasema aje? You still said time not yet. Why?
Ya ring ilikuwa tamu mse lakini bado kwangu bado time.
Bado time.
And me saying that si ati nakuturn down ati hivyo. Venye okay. Ni kama due sasa ukitaka kufanya kitu. Kuna ile huwezi tu amka alafu uamue kitu once. Mpaka tu mwenyewe ufikirie.
But imekuwa muda mrefu.
Not much.
Don't you think maybe I might feel rejected?
No, I can't reject you and you know that. Lakini okay, unajua sasa by the way, let me become out. Unajua sasa pia ni kama you're trying to provoke me to some extent. Hii story mimi tumekuwa tukiongelea, tunaiongelea. Sasa why can't you just wait? Kama pia it's hard for you, naweza kupea go ahead.
Huh? Yeah, okay. On my personal opinion, I do not think you I see no steps that you're trying to maybe kufanya hii relationship work out. Na maybe I feel the only connection that you have to me ni mtoto to some extent.
Ngoja. Ngoja, hebu. Usike guy, usike umesha no.
Ah, nimesema tu, si nimefungua roho.
No. Hakuna okay, hebu urudie umesema hakuna steps. Like hakuna okay. Tulia. Hakuna like hakuna effort. Me calling you is not a effort.
Okay, calling you ni kawaida. Yeah, those are normal things that happen.
Juu mimi nayo, you know I don't do phone calls. So it's either kama sikujui, it's either utume message yako ni reply. Phone calls is it. Na mimi mwenyewe kama singekuwa okay. Do efforts ziko hadi wewe ona tu efforts ziko. Kukukalia na mtoto ni effort. Kukwambianga I love you ni effort. Nini ingine?
We.
Alafu unajua love is not promised, is ni kitu inakuwa proved. I prove ile inakuprovia that I love you, not promised that oh I love you, I love you, yeah, I love you.
But I've not seen anything yenye inaonyesha efforts other than maybe most of the time when we call tunaongeanga about baby issues.
Siwezi Sure.
Naona, lakini sasa si that's true.
Na you know hakuna hapo basi unaniambianga I love you yani sitaki. Hakuna. Like
Hey, I don't know. Am I overreacting?
you're overthinking.
No, no, I'm not asking.
Oh.
Am I overreacting?
Unajua watakusupport juu wewe ni boy child.
Do no. Me, I don't know. Maybe I'm overreacting, but I feel imekuwa so long since I proposed, like I came up with this plan and everything, and I feel I've taken a lot of time, and I see no, like kuna the response is very, very, very low, very, very low. Na sijui sasa venye kutaenda juu. Okay, I'm patient enough and I'll continue being patient, but one thing, Manzi, hebu nionyeshe tu green lights.
Nikupige kihaga ama kimunju.
No, acha tuone ile, yani like acha nione the efforts.
Okay, na hiyo effort ya mi effort ndakuonyesha. If is kamata ring you will kamata you.
Okay, unajua unaweza, okay, unajua kuna vitu mingi huwa hatufanye nini? Kuna vitu mingi hatufanyi.
Okay, let me ask you something. Let me tell.
For instance, wait. For instance, maybe people think, na niliona some of them think ni kama tunashare kitanda.
Unashare kitanda gani?
Ndio, most of the people think, but one thing that you should know, tangu turudiane kwa hii maisha bado hatujaamua such a thing.
Lakini mimi naweza amua.
Ah, ni sawa, but we wanted kama inawezekana turudiane kwanza, like ikuwe something formal, sio tu kitu yenye ni ya ku, as in we're doing things just for the sake of doing things.
Can I ask you something?
Yeah.
How does a serious relationship look like to you? How does a serious relationship look like to you?
Okay.
Ndio hiyo relationship kwako useme iko serious. Ni qualities gani?
Okay.
Ni nini hapo inaonyesha ni hii relationship iko serious? Opinion yako.
So as a very serious relationship kwangu nafaa kuona efforts, na tunafaa kuona efforts.
Kama efforts, okay, in terms of, kwa sababu kuna ile effort ya,
Like I have okay, nimekuwa na request kwako, si ndio?
okay, sky.
Nimekwambia mali tumefika, maybe we should move in na start a family, right? At least
Baby number two loading.
our baby akuwe sasa, akuwe na ile warmth between mamake na baba yake. Unaona? Sahii acha ile yenye anatuonanga, anatuona leo, alafu tunakaakaa tena tena after 2 days, after a week, depending on how busy the week ama the month is.
And after 2 days.
Unaona?
Yeah.
So I feel tungekuwa tunapatana maybe at the end of the day, tunapatana pale jioni and he gets to know nakaa na wazazi wangu and they love me. Umeona?
But still anajua you are uko present kwa life ama
True, but haiko very complete.
maybe nikuulize swali moja I've been trying to ask, like inaniwasha kidogo. Okay, like do you think wewe are you comfortable living with me as your wife?
Would I propose and ask you to move in with me?
No, like are you ready? Are you ready for it?
Wait, I'm answering.
Chill. No, okay, let me paraphrase it in a very sweet way.
Okay.
Most like okay, most of the time, wacha sasa tuiweke hivi. Most of the time napatanga boy aizi date dem demavu like like I guess unanielewa, like something good come out of it. So unajuanga most of the time wazazi wako zile za huu dem hapana, inapaswa kuwa vice versa, si ndio? Like hapana, wewe boy nataka udate dem ako hivi, mkioana hivi na hivi, si ndio? I guess
Nani anapenda hiyo masharti?
See, I'm telling you, like wewe ngoja mali swali yangu itaingililia. Yo, by then ndo most of the time hukuwa ni kama hadi saa hii sasa nikwambia, like so can you introduce me, unaweza niintroduce kwa mabeshte wako, like huyu ndo mamse wa kwangu, huyu ndo mama ya watoto wangu. Can you do that without feeling yenyewe kama watakujudge? Like
Nikuulize.
no, is it
Ngoja, I have a very small circle and wote wanakujua and they all know what we have between us.
Oh, na wajaifikiria kukujudge juu mimi najua men follow title.
Kwani? Okay, do I care? Like, do I care wanafikiria nini? Do I?
Okay, you win.
It's my life, right? I know what I want. Mimi, I'm not bringing the society what?
Lakini the society.
Mimi, okay, when I made the decision, I was very sober, right?
Yeah. Unakunywanga?
Nimekuwa tu very sober. Mi sijui labda chai, uji, hivyo.
Oh.
So I was very sober na sikuwa na mental stress. Unaona? So ile time nilikaa hivi nikasema let's do this, haikuwa sijui ni provocation of someone aniambie sijui why can't you try this and this. No.
Itafika mahali unichoke.
Sasa aje?
Unajua mzee unafikanga mahali unachoka, unajiambia sasa una yako hapa na kuna tu wengine wako hapa nje wazuri wazuri.
Are you opening up?
Wangori.
No, are you opening up? Are you like utachoka?
Okay, unajua mimi nauliza hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu mi I know why I'm asking that.
Okay.
Mimi mwenyewe I'm willing to move in, si ndio? I don't know what will happen along the way. People do change. So venye sahii huko ndo vile around April utakuwa, people do change. A lot happen in life, si ndio?
So mimi niko zile za yo, msee anaweza fika hivi alafu fika mahali uanze kunibondea bure.
Ukiwa umefanya nini?
Sasa hivyo tu una feeling kama unajembea ni kama ah, huu ni gharama.
No, okay. Now I know what makes you turn my proposal down kila wakati.
Nini?
Maybe you feel, unajua sasa the problem ni wewe kwa sababu maybe you do not have that confidence in you. Unaona?
I do, I do.
No, if you did have the confidence, inamaanisha kuna vitu zenye hufai kuogopa. Mimi I do not, mimi sijai kaa chini nikaona Lavender akiwa mlemavu. Do you know that? Juu hiyo unajua, no, when someone makes you see your inability, unaona? Huwa anakuweaken the heart. Unaona? Mimi hizo vitu huwa sioni.
And do you think I inspire you to be the best version of yourself?
Eh.
Oh.
Juu hebu imagine kama maybe singekuwa na kama sikuwa nimedecide, don't you think ningekaa hivi nianze kufikiria venye nafaa ku run away from your life? Alafu pia unaangalia you notice kuna tunakaa different houses, right? But I always make sure mko safe. You have something kwa table, unaona? Na when something may come up, I always show up, right? Unataka kuniambia kuna mtu ni force nifanye hivyo? Si nafanya from ndani yangu, si ndio? From the bottom of my heart, right? So sidhani kama anything is going to change.
Oh.
But now hiyo ni kitu unafaa tu sasa kuondoa ndani yako. Wacha kujiona venye unaniambia, like venye wacha kujiona mlemavu. Unaona? Unajua the only ulemavu wenye mtu anafaa kuconsider ni ya akili peke yake.
Na yangu iko sawa.
Eh, ni ya akili. Wewe si wazimu. Unaona? Hiyo tu ndio according to me, hiyo ndio mi wana consider kukuwa wazimu, yani nini, kukuwa disabled kama ni ya mental, unaona? But wewe ni mtu unaweza make a decision. Wewe ni mtu unajua this is right, this is wrong. Unaona? Wewe ni mtu uko na plans. So sidhani kama nafaa kukuona hivyo venye unasema, na hata haiji cross my mind.
Okay, at least nimeshajua sasa. Unajua nilikuwa zile za naweza kuuliza msi ubonde kwa zile za mbona, lakini at least nishakwambia.
Eh. Kwani how do we solve issues? Issue unaona kama if you have something unafaa kuileta in the table, tunaishughulikia.
But sometimes zingine zinaweza, kuna zile topics zenye hata msi una avoidingi. Unaweza wewe kwako, okay, you are trying to express yourself, but mtu unaambia unafanya na feel mbaya, si unaona? So utafanya maybe ile courage yake, ile stuff yake ipungue kabisa.
Okay. So hautajiona venye ulikuwa unajiona before.
Na sitajiona hivyo tena.
Okay, kuna maswali ingine maybe nitakuuliza in the next episode about kama umesettle, like kama in terms of how you see things na in terms of this relationship. Nafaa maybe kujua kama kuna mtu nafaa kuuliza kama they are still around, but I won't ask and I do not want an answer at this time.
Oh.
No. So that will be a question for the next episode and mahali umefikia mpaka hii time, unaona?
Oh.
Juu we agreed nisiingililie kwanza, niache usettle things yourself, unaona?
Baby. Yeah.
And for the last one month sijauliza na sijui umefikia wapi, unaona? But I would want ile time yenye uko you want to talk about it, juu sahii mi ndo nimeuliza, si ndio? Because I want to know what's going on. So the moment uta feel comfortable and free to talk about that, uta nini, utajaribu, tutaona, yani nitakusikiza nijue umefika wapi, unaona?
Okay.
Eh, hivyo ndio kutakuwa. But for now mi wacha kwanza tu concentrate on your health, tujue mtoto anarudi shule aje.
Okay.